Amemaliza form 4, amemaliza form 6, akaenda chuo akiwa hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho kila anayesikia lazima ajiulize.
Mm.
Sasa baada ya kumaliza darasa la saba, mama mchungaji bwana akawa anaona huyu mtoto huyu haitakiwi kwenda kule sekondari, inatakiwa aolewe. Sasa alichokuwa anafanyiwa na mama mchungaji sio mwingine, mama mchungaji yani. Mama mchungaji yeye mwenyewe akawa ndo anamfundisha usagaji, yani ndo anampapasa papasa kwamba mwanangu, ninavyokuambia uolewe. Yani hapo sasa mimi ni mwanamke mwenzio nakufanyia hivi najisikia hivyo. Yani napima hisia zako.
Eh, akija fulani.
Sasa je, akija yule kijana fulani yule yule ambaye Roho Mtakatifu ameniambia ndo akuoe.
Mm. Mm.
Je, sasa hapo unawaza serikali wanawaza, wanapiga kila siku ushoga, wanapiga kelele wachungaji saidie kukemea ushoga, alafu kumbe ushoga unaanzia makanisani.
Utaweza? Mm.
Alafu ushoga wenyewe huo ni makanisa mazito, makanisa yaliyosajiliwa.
Mm. Makubwa.
Ndio maana tunajiuliza waliokuwa wanamlazimisha mchungaji wetu kwamba akasomee uchungaji ndipo wampe usajili, walikuwa wanataka akakutane na nini huko?
Ndio hicho walichotaka akasomee. Mm.
Walitaka wamlazimishe kwa sababu unaweza kukuta amesoma mwaka wa mwisho kabisa apewe kile cheti, wanamwambia atukupi hiki cheti mpaka wafanyie hivi vijana kanisani kwako na mchungaji mke wako akawafanyie mabinti ndio tunakupa hiki cheti. Basi unakuta mchungaji kwa sababu amewaza ile tabu yake ya kusoma.
Mm.
Sasa tunajiuliza hapo kama kulikuwa na uhusiano gani hapo?
Mm.
Wale viongozi wale waliokuwa wanamlazimisha mchungaji wetu kwamba akasomee kwanza theolojia ndipo wampe usajili, walikuwa wamewasiliana nini hao wanaofanya hayo?
Akasome, ndio.
Kwa sababu dada yangu hapa alivyomaliza pale, alivyomaliza form 4, form 6, akamaliza chuo, baada ameshaolewa, kuta kijana anamjia kama mdogo wake sema, dada yangu, mimi na changamoto moja hapa.
Mm.
Yaani mchungaji anachonifanyia sio kitu kizuri.
Eh,
Sasa huyu akasema kumbe kinaendelea, naye akajifanya kama hajui, akayafunga moyoni, enda kumwambia mama mchungaji kwamba mama, mbona sio kizuri hiki?
ehe, eh, eh. Mbona eh,
Sababu kijana analalamika, anasema sasa baba ananifanyia hivi, huko anaenda kukutana na mke wake.
eh, yanalisha mimi inakuwaje?
Mimi akinifanyia hivi anategemea iweje? Kwa hiyo vijana wakawa wanaanza uzinzi baada ya pale, kwa sababu anakuta mchungaji yeye mwenyewe, mchungaji unayemwamini, kesho anakuja kuabudisha, analia, mwanangu, mshike Mungu, mshike Mungu. Kwa hiyo sema kumbe kumshika Mungu na punyeto imo. Kwa hiyo tukifanya hii punyeto aliyotufundisha mchungaji na Mungu atatuona.
Mm.
Basi vijana wengi wanaanguka, wanazini kama mbwa, kama mbwa za vilabuni, lakini ukiangalia chanzo ni mchungaji.
Ndio.
Alifundishwa huko alikotoka na baadaye akamtuma mke wake, na mke wake basi ndio kama hivi mchungaji anamfanyia. Kwa hiyo ikafika wakati sasa dada yangu hapa ikabidi aolewe kwa sababu ameshatafutiwa na ndo kanisa analosali, anawaamini sana.
Eh.
Basi na mchungaji amemwambia, mwanangu, Roho Mtakatifu amenituma, mama yako atakupatia ujumbe huo. Alafu anakutana na mama yake, anamsaga kwanza, wanasagana kwanza, anampapasa papasa kwanza.
Bana,
Alafu anamwambia ukikutana na yule kijana ambaye nimekutafutia, Roho ameniambia, utajisikiaje? Basi ndio kama yule dada yangu ameingia kwenye ndoa akiwa namna hiyo jamani mwe. Basi nadhani dada unaweza kuwa na mawili matatu ya kuwaonya wachungaji, lakini pia na watoto vijana, mabinti, kwamba haijalishi umeongozwa na kipofu, akikuongoza kipofu unajua haujui, lakini lazima shimoni utadumbukia na miguu na mikono itavunjika na hata kufia huko.
nasikitisha sana. Mm. Sana sana sana.
Karibu dada uweze kusema lolote.
Mimi ni washauri wachungaji na naongea nikiwa naumia sana kwa sababu yamenitokea mimi mwenyewe, sio nimesikia.
Ndio. Amen. Ndio.
Acha na niliyosikia, lakini hapo yaliyonitokea mimi mwenyewe yaliniumiza sana, kwa sababu mtu anapokuja kanisani anakuwa na lengo la kukutana na Mungu, lakini sisi tuliotangulia mbele tunakuwa sababu ya huyo mtu kumrudisha nyuma.
Amen. Ndio. Yaani mtu ameshindwa yote, amesema naenda kanisani nikaponee huko.
Ehe, nikaponelepo kanisani, anafika kanisani anakutana na hatari.
Alafu anafika kanisani.
Mimi amenikuta mpaka nimeingia kwenye ndoa wakati nimesha fundishwa sana. Mimi nilikuwa naimba, ndio changamoto pengine iliyonikuta. Nilikuwa naimba imba, kwa hiyo nikakutana sana na wachungaji, wahubiri mbalimbali.
Sawa. Ndio. Na ulikuwa unaimba kwa moyo.
Kwa hiyo wale wahubiri mbalimbali, kila mhubiri alikuwa na namna yake ya kutaka mimi aidha niolewe na mshirika, niolewe na kanisani kwao, yani nikaolewe.
Naye au yeye akutafutie kijana wake. Yaani kila mchungaji anayekuja kanisani kwenu anataka wewe ukaolewe kanisani kwake ukaimbishe.
Ehe, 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 kwa ajili ya huduma yake.
Kama mimi mchungaji wako alivyokuwa anataka niolewe kanisani kwake kwa ajili ya huduma, niamshe huduma, kanifundishe upumbavu, ashindwe kabisa.
Ehe, ndio. Shida kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Kwa hiyo ile changamoto ilikuwa kubwa. Baadaye binadamu kwa kadri unavyosikia mabaya ndivyo ufahamu wako unavyoharibika.
Ni kweli.
Kwa kiwango niseme niliharibika, nikaamua nilipofika chuo kwamba niolewe tu.
Ndio.
Baada ya kuolewa sasa ndo nikakutana na changamoto kubwa, kwa sababu kwanza niliolewa nikiwa sina ufahamu wa hicho kitu kinachoitwa kuolewa.
Ndio.
Nikiwa tu na ile mihemuko niliyohemshwa huko na mafundisho na mama mchungaji, na sio Mungu atakuacha.
Na mchungaji na mama mchungaji anasema olewa.
Mungu amesema huyu kimwacha huji kuolewa tena. Lakini njia sasa ya kuja kuolewa ndo ambayo ilileta changamoto.
Amen.
Kwa hiyo nawashauri wachungaji, vijana, usikubali mtu akikushawishi kutenda mabaya, usikubali.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe utakapo yaamsha mapenzi kabla ya muda wake, jua tu utapotea.
Hiyo tuisome, tuwasomee kwanza hiyo kwenye wimbo ulio bora.
Ndiyo.
Ili andiko nilikuwa nalipenda nikiwa mpagani mpagani wakati wokovu haujaingia, nikilisoma nasema Mungu. Kwa hiyo labda mimi ndo wakati wake umefika.
Kwa sababu yameamsha.
Ndo wakati hapo uliza na miaka mingapi? Hapo sasa mama naumwa maziwa, kata maziwa yameoza.
Sasa ungefanyaje ningekuwa?
Alafu hapo katikati hapa kaliota kaziwa fulani hivi hapa. Katikati hapa kalikuwa kananiwasha, baadaye katokea kama yani kama kanazidi kuwa kakubwa, ni kama najizini kwa ziwa la tatu. Alafu nakimbilia nikaolewe sasa.
Na bado unataka kuolewa.
Mungu ajabu sasa alivyoniponya yale maziwa na yalikuwa magonjwa ambayo yani zaidi ya miaka mitatu, karibia miaka mitatu.
Shetani muongo.
Nikiwa zaidi ya mwaka nilikuwa siwezi kuoga mwili mzima, naoga passport, naoga hivi, naoga hivi, alafu nikiwa nalala chali blanketi naishia hivi. Mapambano makali, nikivaa nguo ninavyoivua mpaka unanihurumia.
Asante Mungu.
Poda hivi tulivyokaa hivi harufu ilikuwa inakuwa kali ya uozo mpaka ninyunyize poda ya harufu na kujipuliza mapafu mengi ili wewe uliye karibu na mimi usiweze kusikia chochote. Muda mwingine unakuta mausaa yametokeza huku, nakimbia nasema niolewe, labda ndo wakati wa Bwana umefika.
Lakini bado zinaa ina
Ndo wakati wenyewe. Sasa sijajua huyo mwanaume ambaye angenioa, sijui angesema ameoa nini. Hii ni wimbo ulio bora, ni ile sura ya 8 na mstari wa 4, anasema hivi: na wasihi enyi binti za Yerusalemu, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata atakapoona vema yenyewe.
Kwa kweli.
Zaburi 119 ule mstari wa 9 anasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jibu liko hapa hapa, kwa kutii akilifuata neno lako.
Ndiyo.
Wokovu mtu akiniona mimi nilikuwa naumia sana, nasema Mungu, mimi natamani itokee wakati mtu akitaka ajue binti aliyokuwa anatakiwa kuwaje, anione mimi ajifunze kwangu.
Anione mimi, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lakini njia sasa itakuwaje? Yaani kwamba nisifanyapo kapunyeto, nisijizini mimi.
Jinsi gani?
Au basi kama sitajizini basi niolewe sasa. Wewe Mungu afanye haraka nipate mchumba niolewe. Yaani mawazo ya zinaa, kichwa kilinichafuka sana. Ila kumbe unauliza jinsi gani kijana isafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno la Mungu.
Kuti.
Ukiangalia hakuna kijana anaweza akaenda kuoa, sijawahi kuona dada kwamba anauliza hivi, naomba we binti umewahi kuzini mara ngapi? Mimi nataka binti ambaye amezini sana ili akaona tendo kwenye ndoa.
Huyo dada yupo.
Hata kama amezini kama mbwa, anataka wakati wa kuoa ukifika, mimi namtaka mke mwema kutoka kwa Bwana ambaye hajui mwanaume, hajawahi zini.
Yupo. Anataka aoe ambaye hajawahi zini.
Yani ndio ninayemtaka, yani Mungu.
Ndiyo.
Yani mimi nitazini sana, ili akifika wakati wa kuolewa, kama mimi iliwahi kuingia ufahamu wa kusema kwamba mimi nataka nizini, yani nije sababu hali imenizidi punyeto kama initoshelezi bado, nije nitafute kijana huyu.
Nitamtafuta ambaye hajazini.
Alafu nikisha zini, nilikuwa nimewahi kusoma jarida fulani wanasema namna ya kutengeneza bikira feki, yani wameandika hivyo hivyo kwamba kuna namna fulani unaweza kazini alafu kaja kujitengeneza usichana wako ikaonekana ni kama haujawahi kuzini. Wamechora picha kabisa pale, wanaochora mabinti wakiwa wamechukua si malimao na manini na manini. Na hiyo mimi nikajua ni kama ni utani, yani nilipokuja kumsikia Daemi akawa anasema ha, mimi nilikuwa anasema sio kubana uke lugha nyingine anasema. Anasema mimi nilikuwa nikitoka kuzini natoka na kwa mwanaume huyu. Anasema mimi nashangaa mabinti, yaani tunazini na mwanaume anakupa 10,000 20,000 simu ya 100,000. Yaani mimi nilikuwa nazini na wenyewe, yani anasema kwa siku naenda kwa watu kadhaa afu hakuna mtu ambaye anajua kwamba kuna wenzie, yani nawapanga vile.
Kwa mwingine. Hatari.
Anasema kwamba nikisema sisi wenyewe tumeokoka baada ya tumefanya kufanya zinaa sana. Yaani ni Mungu na Mungu anakupa kufanana na wewe.
Tabia, wakufanana.
Kwa hiyo kuna mwingine alicomment juzi akasema huyo Sifa kama hajaolewa ni nimwangalisha na mdogo wangu hajaoa.
Aliye na tabia kama yako.
Wataolewa, yani wataoana kwa ndoa ya kikanisani, yani kwa mfumo wa kanisani. Nicheka nikasema, sawa mtaoana huo mtindo wa kanisani. Unaenda kuishi na ufahamu pale.
Unaenda, ndiyo.
Hawaendi kuishi na ndoa ya kanisani.
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Yaani hata kama mchungaji atawafungisha ndoa hivi akakutanisha wawili inatosha.
Ndiyo.
Kwa sababu hamwendi kuishi na ile ndoa, mnaenda kuishi na yani kila mtu unaenda kuishi na ufahamu alivyojengwa tangu akiwa mtoto, akiwa mtu mzima na mpaka hapo alipo.
Na ufahamu. Ndiyo. Ndiyo kabisa dada.
Mimi wakati nimefika hapa kanisani na kwa neno lake, wewe mtoto, wewe binti, wewe Sifa, tulia mwanangu, yani ukiokoka sawa sawa. Swala la kuokoka sio la kuolewa sio jambo la kuumiza ufahamu sana. Biblia inasema jinsi gani kijana asafishe njia yake ni akitii neno la Mungu. Sasa kumbe ukiishi kwa namna unavyotakiwa ukiishi na Mungu, kuolewa kitakuwa kitu kigumu kwa sababu njia zako zitakuwa safi.
Safi.
Hakuna mtu anapenda kitu kichafu, kila mtu anapenda kitu kisafi.
Kisafi kwa kweli.
Kwa hiyo kila mtu atakayetaka kuoa akiangalia njia zako zilivyosafika atakutafuta kwa gharama yoyote.
Akasema huyu mchungaji hajui mimi vita nilionayo hapa. Yaani mimi kwa sababu sasa kanisa lake kujizini, kujichua punyeto ni marufuku. Kwa hiyo mimi nitulia, lazima niolewe, lakini Mungu ameweza kunisaidia sana kupitia elimu yake na usimamizi wake na mafundisho yake pamoja na mama yangu Salome.
Kwa kweli.
Naitumia nguvu. Mimi nilikuwa namshangaa sana anaposema mimi nimesoma shule 5 alafu nimemaliza nikiwa wala yani sijawa na mahusiano, nasema swala la kutokuwa na mahusiano nasema sawa.
We dada, mi kuna swali nilikuwa najiuliza. Hivi unavyotamani kwenda kuzini, ni kwa mfano waliokuwa wanamtafuta kijana. Hivi ni kwamba walikuwa wanasema huwezi kujizuia, unajizuiaje? Haiwezekani. Nilikuwa najiuliza hivi ni mwili unakuinua, unajikuta tu uko kwa kijana au inakuwaje?
Sasa mimi ni kama ambavyo
Kwanza unakuwa huna yani labda una jukumu la sijui nini.
sasa hayo mimi naweza nikawajibia. Mimi hapa ni kweli mahusiano sijakuwa nayo, lakini punyeto ilinitesa sana. Kuna mtu alikuwa anakuta kweli mwili umefika mwisho, yani hapa siwezi kulala usingizi mpaka nijipapase papase.
Yaani inakuwaje kuwaje?
Lakini pia kuna muda ambao unasema kwamba yani hapa muda umeshafika, wewe siku mbili tatu sote sijafanya hapo ile kitu yangu lazima leo nifanyepo we. Kwa hiyo inakulazimu kulazimisha mwili utoe ushirikiano kwa kile kitu ambacho unataka wewe kukifanya. Na hapo unakuta watu wanaumwa, watu we acha tu.
Ila mi ufahamu wangu ni kama bado wewe unakata. Yaani inakuwa kunakuwa na nguvu gani inayokusukuma?
Ndio maana mimi namshangaa sana mama yangu Salome anaposema yeye, mimi haikutisha tu kumshangaa kwamba hajawahi kuwa na mahusiano, sababu na mimi pia siwahi kuwa na mahusiano, lakini ila kwa kujikaza, yani kwa kujikaza nilikuwa nakufuata shingoni, nasema huyu dada ameokoka huyu. Sema yeye nimeokoka, ila ndani hali mbaya. Sasa yeye sio tu mahusiano, hata kujizini kwenye tu hajapita. Sasa nilikuwa nasema wewe mama, wewe mama ulikuwa unawezaje? Lakini baada ya kushika wokovu halisi nimejua kabisa saizi ni zaidi ya tangu 2017.
Kumbe unaweza ukaokoka na usijizini kabisa.
Tangu 2017 na historia hiyo kwamba hiyo ya vijana tupilia mbali, lakini pia na hiyo ya njia mbadala na yenyewe tupilia mbali tokea 2017 mwezi wa 6 nilipokuja kwenye Injili na kwenye mfumo wa ibada halisi, nimekuwa hivi nilivyo.
Ya kujizini tupilia mbali mpaka sasa
Binti kuishi bila mahusiano inawezekana, kijana kuishi bila mahusiano na bila zile njia mbadala pia inawezekana, isipokuwa kama uko chini ya mchungaji kama aliyekuwa anamlea dada yangu hapa, kuvuka ni ngumu sana.
inawezekana, inawezekana. Mbadala.
Basi kwamba uvukeje uponeje, hilo naliacha kwenye swali kwamba ni fumbo, ila fumbo mfumbie mjinga ataling'amua.
Mwerevu ataling'amua.
Hizi ni sauti za watoto wa mtu aliaye akiwa nyikani, akisema tengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yuko karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake mbovu au njia zake nzuri. Anaheri mtu yule atakayefungwa, anaheri mtu yule atakayeumizwa, na anaheri mtu yule ambaye pengine mtoto wake atauawa na yeye akafungwa, akapewa kesi na akafungwa, na pengine akauawa gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha.
Maranatha.
Amen.
Amen.
Kijana.